Happy birthday.
Happy birthday Young Africans, miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans tumesherehekea tukiwa kwenye jiji la Mbeya, Green City, na shughuli wameiona, shughuli imefana. Usiku wa manane balaa lilikuwa zito. Walikuwa wameongeza sukari kwenye keki yetu, lakini mwisho wa siku balance imepatikana na wananchi wamefurahi, watu tumeenjoy. Saa hizi tunaangalia gap ni alama ngapi? Gap ni alama 10. Tuko juu ya table. Tunapowaambia kwamba kuna utofauti kati ya Yanga kwenda kugombania ubingwa na timu zingine. Yanga ubingwa anagombania peke yake. Au wengine ndio wanagombania nafasi ya pili, kwa sababu muangalie Dunduka Kolo yuko nafasi ya tatu na pointi 30, alafu muangalie Azam mwenye pointi 32. Yaani 30 na 32 ni mchezo mmoja, lakini 30 kwa 40 tumewaacha mbali sana. Yaani ni kutukosea tu heshima, kutaka kuleta upinzani, lakini kwenye 30 na 40, yani kuna 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, Mpaka unachoka kuhesabu.
40.
Hilo gap ni kubwa sana. Kwa hiyo madunduka wanapokaa wanaanza kujifanya wana wao wako kwenye competition ya ubingwa, wafunge midomo yao.
Hatari kweli kweli. Maki, wewe umeshika picha ila kiongozi wa zamani wa Yanga lakini pia waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa, wote wamefariki katika siku hii ya leo ambapo ni birthday ya Young Africans.
Cha kwanza tulikuwa na furaha, la pili furaha yetu kidogo mingi na huzuni kutokana huyu ni kiongozi kwa Yanga na huyu alikuwa mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata pointi 3 mjini Mbeya na sherehe yetu tunashukuru, tunarudi Dar es Salaam kwa furaha. Angalau tuna huzuni. Mbeya ni mbali. Uondoke na sare au umefungwa ni hatari sana. Ya tutarudi na kimasomaso, lakini tuna huzuni kwa viongozi wetu, tunawapa pole wafiwa inshallah.
Na pole na tuhusu sisi kwa sababu gani? Hawa ni wanachama wote wa Young Africans, yani hawa ni wananchi. Ndio maana unaona kwenye hii picha kuna mwenyekiti, kuna mwanachama na kuna Yanga. Si umenielewa? Alafu tukasema rest in peace family. Yani hawa ni wanafamilia wetu. Kwa hiyo maumivu ambayo tunayo yaliyotugusa kwenye huu msiba, ndio maana unaona kuna siku 5 za nini? Za maombolezo. Siku 5 ina maana tunamaanisha kwenye kile kipigo cha Dunduka kile cha goli 5 ndo tukaweka siku 5 za maombolezo za waziri mkuu na mheshimiwa Madega.
Na ushindi huu wa leo bila shaka utakuwa umeudedicate kwa watu.
Dedication ni hiyo, tumededicate kwa watu hawa wawili, ni watu muhimu, na ushindi wetu ukiacha tu kuwa ni wa birthday ya wananchi, lakini pia hiyo birthday tunawazawadia wazee wetu kwamba Yanga imezaliwa, lakini na wao maisha yao yamefikia kikomo. Sisi kama wananchi, hii ni dhamira kubwa kwelikweli kwamba tunaposema Yanga ni timu ya wananchi, watu wanapaswa kuelewa kwamba tunagusa kwenye idara zote, na hapa tumegusa kwenye idara yetu nyingine ambayo wananchi inatuhusu. Makolo hawezi kukua na vitu vizito kama hivi. Hivi vitu hauwezi kuvikuta upande wao. Sisi ndo tunaweza kugusa kwenye jamii. Yaani utakuta na Yanga kama vile tumeenda hospitali ya Meta, tumeenda kutoa pale zawadi kwenye wodi ya wazazi. Kwa hiyo sisi tunagusa kwenye jamii kweli kweli. Na birthday yetu, ushindi wetu tumeudedicate kwao viongozi wetu.
Tumezungumzia birthday. Pengine wote tumeutazama mchezo kwa pamoja. Hebu mtuambie maoni yenu na namna ambavyo mmeutazama mchezo. Umekuwa ni mchezo wa namna gani? Na ni kitu gani ambacho nyewe kwenu kimewapendeza? Nikianza
Kwanza uelewe mchezo ulikuwa mzuri, na mchezo always kwenye ligi kuu Tanzania bara kuna mchezo mgumu. Hakunaga mchezo mwepesi. Lakini yeyote ambaye anacheza na Yanga huwa anajiandaa kwa kupigwa. Anaenda anakamia atakula chuma tu. Kwa hiyo mwalimu alianza na approach nzuri ya kwamba tumemwanzisha Clement Mzize mbele akiwa amezungukwa na Pacome Zouzoua na Max Nzengeli, pale pakiwa na Faridi Musa Maliki ambaye Faridi alikuwa ndo kama creativity wetu kwenye eneo la mwisho. Ana uwezo wa kutengeneza zile nafasi za magoli. Lakini pale ambapo ilitokea tukapata red card kwa kosa ambalo ile ilikuwa ni mistake ndogo sana ambayo alifanya Bakari Nondo Mwamnyeto na goalkeeper wake ya kutokuwasiliana vizuri, kwa sababu Bakari alikuwa anataka kumwacha goalkeeper na goalkeeper alikuwa anajua Bakari anaweza kuclear mwenyewe. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa hafifu. Hizo ni mistake za kimpira lakini baada ya red card ya Metacha tumerudi kama timu kubwa.
Tumetulia, tumekuwa na utulivu, tukaona nini tufanye. Lazima na umshawishi refa kwenye wao nao wakufanyie faulo na wao waingie kwenye mfumo, wameingia kwenye mfumo, wamekula na wao red card, tukawa sawa sawa. Mwalimu akamuingiza Aziz Ki, akamuingiza na fullback wetu ule wa Ganda Gift Fred.
Yusuf Fredi.
Gift Fred anaenda kuimarisha ukuta wa watu watatu kwa sababu Azizi akiingia kwenye idara ya ukabaji kwa Azizi inakuwa imepungua kidogo. Azizi ni mzuri kwenye kushambulia, kupiga free kick. Kwa hiyo mwalimu alimuongeza Gift Fred kwa ajili ya kuendelea kuimarisha ulinzi kwa sababu tulikuwa pungufu. Na tunashukuru sababu ya mwalimu imelipa. Mechi imeisha, tumeondoka na ushindi wa magoli 2-1.
Tumsikilize na Maki naye. Wewe vipi? Umeenjoy boli siku hii ya leo?
Cha kwanza namshukuru Mungu, cha pili nawashukuru viongozi, cha tatu wachezaji wameonyesha jitihada zao na tunarudi Dar es Salaam kwa furaha. Muhimu pointi 3, Allah akatujalia tumpata pointi 3.
Mchezaji gani leo amekuvutieni zaidi? Tunaweza kusema ni man of the match.
Kwangu mimi ni Clement Mzize. Kapambana sana yeye kwenye ukuta ambao ulikuwa ule wa jerajera, unajua pila gwaride. Kwa ukimkuta striker kama Dogo Janja kama Clement Mzize anapambana na inaingia kambani. Ilikuwa kwangu ni wanda. Lakini Pacome Zouzoua pia alikuwa na kiwango kizuri kiwanjani. Kacheza mpira mwingi, kascore, kapata nafasi kama mbili za kuingia kambani, lakini alikuwa kuipata nyingine akaingia kambani. Kwa hiyo kwangu Clement nadhani
Pacome.
na Pacome Zouzoua wanastahili mmoja wapo kwa man of the match.
Kwa upande wako?
Mi Pacome. Pacome man of the match. Pacome. Yeah. Kaonesha uwezo wake, kipaji chake, kapambania timu. Yeah.
Sawa, tumalizie na hili. Tumeona taarifa leo hii kwamba GSM ameridhia
Neema hiyo. Hiyo neema hiyo.
Bwana we, Mwenyezi Mungu amweke neema tul maula, neema, kuna neema ndogo ndogo alafu na kuna neema kubwa kubwa, neema kubwa kubwa.
Tunasema neema al-Maula. Afu na ile neema kubwa kubwa. Neema tul Maula.
Hii neema tul maula, neema kubwa kubwa.
Neema kubwa. Hii neema tul Maula. Neema kubwa kubwa.
Bwana GSM, kwanza tajiri, tuseme tu sisi kama wanayanga tunakupenda sana baba yetu, tunakupenda sana kaka yetu, una baya.
Mwenyezi Mungu kwanza mbariki.
Mwenyezi Mungu akupe uwezo mwingine mkubwa zaidi. Inawezekana huo uwanja kama utakuwa watu 30,000, Mungu akujalie tupate hela nyingine kwa wanachama, tupate uwanja wa watu hata 100,000. Yani wananchi sisi tulikuwa tunasubiria kwa hamu hili jambo, na ndani ya miaka 89 ya kuzaliwa kwa Yanga tumeanza kuona matumaini ya uongozi wetu, kile ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu.
Ya Yanga
Uwanja ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo GSM, Mwenyezi Mungu akubariki sana, uendelee na moyo huo huo. Yani ule uwanja unaojenga uwe ni neematul maula kwa vijana wote.
kwa vijana. Yaani kizazi kinachokuja.
Bwana wewe, kwenye swala uwanja GSM kaupiga mwingi sana.
Asanteni sana.